Hivi sio mara ya kwanza wala mara ya pili kuripotiwa, huwa vinaripotiwa mara kwa mara. Kwa hiyo tunajiuliza hivi inakuwaje mpaka wanaume kuweza kufikia hatua hii ya anatoka, tumeshasikia baba anatoka na binti wa kazi ndani, baba anatoka na mtoto wa jirani yake nyumba hiyo tu, baba anatoka na
Eh. Mm. Mm. Wanaharibu vyombo vya kampuni.
tatizo ni nini Miriam? Tunataka tulijadili hapa, lengo letu ni tujenge. Karibu sana. Huyu mzoeage tu.
Asante sana, asante sana, niwashukuru kwa nafasi hii pia, na mimi naomba pia niwape hongera wale ambao leo wanafunga ndoa na kubadilisha maisha.
Karibu.
Unajua ukishafunga ndoa unabadilisha maisha, eh?
Eh. Kwa na mimi nitakuja kubadilisha eh?
Kabisa. Ya.
Jamani.
Unabadilisha kabisa. Kwa hiyo niwape hongera sana sana sana.
Ah, okay. Mm.
Lakini nije kwenye pointi yako Rita. Ukiangalia baba wa nyumba kutembea na msichana wa kazi na mtoto wake ni vitu viwili hapa tofauti kabisa, kwa sababu ukiangalia mtoto ambaye amemkuta kwa mke wake, kwanza huyu baba hana bondi ya kibaba na mtoto kwa yule mtoto, unaona, anakuwa hana ile bondi ambayo ipo, yes, ile ya kidamu.
Mm. Mm. Okay. Ya kidamu. Mm. Mm.
Unajua ile ndo inaweka distance kati yetu, yani
Kihusiano.
mtoto wako anaweza akawa, yani ukimwangalia unasema Mungu wangu, yes nimezaa, yani ukimwangalia we mwenyewe, lakini kunakuwa hakuna ile hali ya kuleta matamanio kwa mtoto wako.
Mm. Yaani una mm.
Why? Ni kutokana kuna ile bondi ya kidamu, yale mahusiano yenu ya kidamu, sijui ndo zile attach, yani kuna ule mguso ambao nyinyi mnao kati wewe na mtoto.
Mm. Mm.
Sasa unapoolewa na mtu ambaye ama unamuoa mtu ambaye tayari ana mtoto au watoto, tena haswa wa kike, kuna hatari, kuna hatari, kuna hatari kubwa, kwa sababu hawa wawili hawana mahusiano ya baba na mtoto.
Mm. Kuna hatari. Lo. Samani, wakati unaendelea kuzungumza hilo na uniwe radhi kama nitakukwaza. Siku moja mumeo aliposti picha akiwa na binti yenu bafuni.
Ya, nakumbuka ilikuwa nchi fulani hivi.
Alikuwa kwa nyuma hivi anamfunga nywele ya hope.
Anamfunga nywele ili aende akaoge.
Niliona a lot of comments nilikuwa naweza kumwattack pamoja kwa ni mtoto wake wa damu.
Yes. Yes.
Unataka kutuambia alifanya kosa pamoja kweli ama ile inatakiwa vile?
Hapana, sio kosa.
Maana kuna watu walikuwa wanahisi ndio hivyo hivyo mnaanzaga.
No, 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 no.
Eh.
Sio kosa kwa sababu wale ni baba na mtoto wake. Tokea yuko tumboni anaisikia sauti ya baba yake.
Mm.
Tokea yuko tumboni kuna ile attachment wanayo, yale mahusiano ya baba na mtoto yale ni makubwa.
Mm.
Mimi mtoto wangu wa pili, yeye wakati mimi ni mjamzito, Chris alikuwa shuleni. Kwa hiyo ilifika mahali unajua hamna, huwezi tena kusafiri na ule ujauzito, you know.
Mm.
Kwa hiyo sasa ilikuwa kumsikia baba yake, alikuwa hajamsikia akiwa tokea mdogo hivyo.
Tumboni.
Kwa hiyo alivyorudi sasa baada ya kumaliza kwenye semester fulani, alivyorudi na akamkuta mtoto tayari ana miezi 3, ilikuwa ngumu sana. Yani alichukua nguvu ya ziada
Mm.
kuwa akilala atamchukua mtoto atamweka kifuani, yani kumuonyesha kwamba mimi ndio baba yako, kwa sababu hata mtoto alikuwa yeye akimchukua mtoto, mtoto atalia, yani kwamba sikufahamu, hatuna mahusiano, you are stranger kwangu, wewe ni mtu ambaye sikufahamu, you know.
Mm.
Sasa ndivyo ilivyo kwa hawa watoto ambao tayari wamekutwa na wanaume wale hawana mahusiano.
Mm.
Kwa hiyo hizo hisia zina uwezekano wa kuibuka, huyo mwanaume awe, sijui nitumie neno hilo litaeleweka,
Yaani hofu yangu hapa Miriam, nakuelewa, lakini hofu yangu mimi ni kama vile tukizungumza sasa tunahalalisha.
atuhalalishi. Ndio maana nilikuwa nasema sasa yule mwana, yani awe mwanaume anayejifahamu.
Tunataka kujenga nini sasa hapa?
Mm.
Okay.
Kuna neno nilikuwa nataka nilitumie nikaona halitaeleweka. Yani awe mwanaume ambaye nilijali, anajifahamu.
Mm.
Unajua mwanaume alienda jando anafahamu kuna mafunzo amepitia. So wamejikuta tu, you know. Kuna mambo amepitia, yani awe lijali, yani awe mwanaume anayefahamu, ana uwezo wa kujizuia, Hata kama kuna hisia
Okay. Ya
Kiasi gani?
zinaibuka, anajizuia.
namna gani?
Kwa hiyo hatusemi kwamba tunaruhusu, lakini nataka nikuonyeshe kwamba hapa katikati udhaifu unaanzia wapi?
Udhaifu unaanzia wapi?
Udhaifu unaanzia kwamba hakuna bond kati yao, hakuna mahusiano ya dhati kama baba na mtoto kati yao,
Okay.
Yaani yale ya damu ya ki-DNA.
hakuna kati yao,
Maana mtu yote anaweza.
Sawa, sawa, nakuelewa.
hakuna kati yao. Kwa hiyo inashindwa kuweka uzio pale, eh? Sasa tukija kwa msichana wa kazi na baba mwenye nyumba, msichana wa kazi ni mtu ambaye ni mnyenyekevu definitely, labda baadaye ndio huwa wanapeperuka, eh? Lakini wanapokuja ni mnyenyekevu. Na mwanaume kitu anachokitamani kwa mwanamke ni obedience, yeah, unyenyekevu, kuhudumiwa.
Ni unyenyekevu.
Sasa mara nyingi unakuta mwanamke ambaye ameolewa na ana vitu vingi, kwa hiyo amemleta msichana wa kazi, anajisahau kuchukua nafasi yake kwenye mambo fulani, vile atampelekea nani, leta chumvi, lakini angeweza kuinuka na kwenda leta maji, mpe baba matunda, lakini angechukua, angeweza.
Kuchukua chumvi kumletea mumewe.
Kwa hiyo ile mwanaume kwake anaona oh, mashallah, asante, yani anaona ni heshima, amemheshimu, amemrespect, kwa sababu mwanaume anatamani kuhudumiwa, anatamani kumwona mtu anashuka, atashuka, atapiga magoti, atamsalimia, shikamoo baba, baba nikuletee nini, nikuletee labda chai, lakini hayo mambo mke wake hafanyi.
Ese.
Unaona eh?
Na wakati maswali hayo yanaulizwa mumewe, yeye yuko bedroom.
Yuko bedroom anachati saa hiyo, yani kwenye group la WhatsApp.
Hayuko hapo, yani she's not around kwenye hayo mazingira, hayuko.
Unaona eh? Kwa hiyo sasa ile hali ikiendelea, yule mwanaume, yani huyo msichana anaweza akawa na sura mbaya kuliko mke wake, lakini bado baba unaona,
Lakini
Ndio.
ataondoka naye. Why? Kwa sababu anarudisha, yani ni kama ile unapomwona mtoto wa kike anakwambia, mimi dereva bodaboda alinisaidia, kwa hiyo alipokusaidia alinisaidia nikalipa ada, kwa hiyo sasa alipokusaidia, kwa hiyo ndio nikaona sasa acha tu nijihusishe naye kama kumwambia asante. Unaona eh? Sasa narudisha fadhila.
Narudisha fadhila.
Sasa baba ile hali inampa, sio kwamba anampenda, lakini ule unyenyekevu unamvutia hisia za kuwa naye, na anaweza akitoka hapo, yani anamwangalia kama yani kama mtu fulani. Na tunafahamu kabisa wanaume wakishamaliza zile dakika haziwi zaidi ya 10, zikishaisha, hata ukiangalia kwenye guest anayetanguliaga kutoka nje ni mwanaume, kwa sababu hawezi kuvumilia kukaa pale zaidi, yani kwa sababu ile pressure imeshaisha, amebaki yeye, yani ndo Samuel sasa amebaki
Ameharibu vyombo vya kampuni.
Wanasema yule shetani aliyempitia akamtoka tayari.
amebaki sasa amebaki yeye. Kwa hiyo ni hivyo hivyo hata kwa baba. Kwa hiyo unakuta anaingiza zile hisia kutokana ameona heshima, submissive ameiona kwa yule mwanamke.
Tena heshima hii, wakati unazungumza Miriam na uangalie na uso wako, tunaita heshima endelevu, maana inakuwa repeatedly.
Umeona?
Yani inakuwepo hapo kila jioni, kila jioni.
Yes. Sasa baba inabidi ashukuru. Inabidi ashukuru.
Unajua, kwa namna ambavyo unazungumza ni kwamba huenda asilimia kubwa au baadhi ya watu ambao wanaolewa leo na waliolewa kipindi kilichopita, wamama sasa walio kwenye ndoa, huenda hawajui saikolojia ya wanaume ya kwamba ni huenda ni viumbe hatari sana inapokuja suala la tamaa za papo kwa papo, kiasi kwamba kuna urahisi, tena urahisi sana wa kutoka na labda hata mdogo wake bi harusi, rafiki yake bi harusi pale pale, yule mtoto wake sijui nani yake amefika pale pale ya Asgelo.
Inawezekana.
Huenda wanawake wengi sana hawafahamu hilo. Na je, unadhani kwa kufahamu wanatakiwa waimarishe ulinzi mkubwa sana, kwa sababu mwanamke ni mlinzi wa mwanaume, ama kuna jambo hapo anatakiwa kuwa makini kiasi gani? Kwa sababu mwanaume ndio hivyo, ni mwanaume, unamfumania anakwambia yes, umenikuta kimi nakupenda wewe, wewe ndio uliyekuoa, unataka kuniambia nini?
Unaona eh?
Nishakuweka ndani.
Sasa huu ulinzi hapo ndo tunakosea, kwa sababu ulinzi tumeambiwa sisi ni walinzi, lakini ulinzi wetu tumehamishia magwanda yetu ya ulinzi kwenye simu, kwenye kupekuana pekuana. Sio ulinzi huo ambao ulikuwa unaongelewa katika vitabu vya Mwenyezi Mungu, sio huo. Ulinzi ndio ile sasa respect, yani ni ile mpe kujaa, yani ujae, yani moyo wa mume wako ukujae wewe. Hata akiwepo ofisini, hata kama kuna kitu gani chochote cha kuvutia, lakini anaiona sura yako, Sasa kuna wanawake ambao akiamka utafikiri amebeba tangazo la sabuni fulani, kiasi ambacho akienda ofisini baba anakumbuka ile t-shirt ya tangazo, anakumbuka zile nywele zimekaa kama nanili, unafikiri atakukumbuka? Lazima apige huku chini. Yaani lazima huku anguke, kwa sababu hakuna kitu kinachompa kuku, hajajawa, hajashiba. Kwa hiyo lazima atatafuta chakula cha kuweza kushiba.
Nataka pia urudi kwenye lile nililokuuliza mwanzo pia kuhusiana na urahisi wa mwanaume na masuala ya matamanio, kama asilimia kubwa ya wamama wanao wako kwenye ndoa wanafahamu kwamba anaweza kutoka na house girl, anaweza kutoka na mtoto wangu wa kambo na kadhalika. Wakati huo huo huwa ninawasikia baadhi ya wanawake nyinyi mkisema kwamba yaani unaweza kuletea taarifa. Unajua Mauki, Miriam, unajua Chris ni hivi na hivi na hivi. Sasa unajua huyo ni mwanaume, si atarudi nyumbani. Yaani mmesha give up, mmesha surrender.
Hivi ni ku give up au kuridhika, kutosheka?
Nafikiri na huyu anayesema hivyo ana yake.
Huyu mwanamke sasa.
Kiukweli.
Huyo mwanamke?
Lazima ana yake. Yaani mpaka mwanamke akwambie
Au ametendwa mno, yani kamchoka huyu mwanamume afanye vile tu alichokiunganisha Mungu.
Mimi naona kama mmeshachukua tabia ya wanaume wote, mmesema ndivyo alivyo, lakini atarudi nyumbani.
Yaani kuna hiyo ndivyo alivyo, atarudi nyumbani. Yaani ile tu kwamba ataenda huko atarudi, si ataoga, bado atarudi, atakuwa mume wangu. Lakini wewe chunguza huyu mwanamke, hicho kinachompa kiburi. Jamani, katika vitabu vya Mwenyezi Mungu vimeweka clear kwamba wivu wa mwanamke utakuwa kwa mume wake. Yaani ile wivu wa mwanamke iko. Hakuna mwanamke ambaye yuko tayari, hata walioolewa wake watatu. Ni wachache ambao wamekubali, wameridhika. Lakini kila mtu yani kuna vurumai kule, hata wenyewe wanajua, hata ukiweka kando wanakuambia bwana yani hakuna mtu ambaye anakubali wote tule hichi kitu kimoja. Hakuna mtu anayetaka kushare. Kwa hiyo sasa ile kwamba si atarudi, yani fahamu, we chunguza njia za huyu anayesema atarudi, na yeye ana cha kwake kinachompoza. Kwa hiyo nenda urudi, usirudi, utajua wewe mwenyewe.
Ambacho kinamrudisha nyumbani.